Mkongwe wa mziki wa hip hop hapa Tanzania, lakini pia ni memba wa kundi la Weusi, Isaac Waziri Maputo maarufu kama Lord Eyez amepata msiba wa kuondokewa na baba yake mzazi marehemu Mzee Waziri Isa Gorani Katwikiro Maputo, kilichotokea jioni ya tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Kupitia mtandao wa Instagram, Lord Eyez ameandika ujumbe ufuatao ambao ameuambatanisha pia na picha zikimwonyesha yeye pamoja na Mzee Maputo wakiwa sebuleni nyumbani kwao Arusha. Lakini pia kuna picha nyingine katika slide ambayo inafuata inamwonyesha Lord Eyez akiwa na Mzee Maputo ambaye Mzee Waziri Isa Gorani Katwikiro ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali moja huko jijini Arusha kabla ya umauti wake. Lakini pia ameandika caption ambayo inasomeka kwamba "Pumzika kwa amani baba Waziri Isa Gorani Katwikiro", then akaandika woof. Bwana alitoa na Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Hivyo ndivyo tunavyoweza kusema. Lakini pia ukija kwenye upande wa comments, wadau mbalimbali pia wasanii wenzake, lakini pia watu tofauti tofauti wamejitokeza kwa ajili ya kumpa pole, lakini pia kutuma salamu zao za rambirambi kwenda kwa ndugu yetu Lord Eyez, Mr Isaac Tera. Comment ya juu kabisa ni ya kwake FDQ. Yeye ameandika "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, my condolences to you and your bro." Hivyo ndivyo ambavyo Ngosha amempa pole rafiki yake ambaye kwa this time wanamiliki album ya pamoja ambayo inaendelea kufanya vizuri hadi this time around. Ngoma ambayo inaitwa album ambayo inaitwa Neno The Experience. Ni album ambayo kwa this time around inaonekana kufanya vizuri zaidi kwenye engo nzima ya hip hop na ni album ambayo imekutanisha vichwa hivi viwili wakongwe wa muziki wa hip hop Lord Eyez pamoja na Fid Q. Mwingine ambaye amekuja kutoa maoni yake na salamu za pole ni Paul Maker, huyu hapa ni producer. Yeye ameandika "Pole sana mzee wangu." Mwingine ni B Dozen B Twanga la Twiz, yeye amekuja ameandika "Pole sana mzee, may his soul rest in peace." Mwingine ambaye amekuja kumpa pole pia ni Adam Chomv, yeye ameandika "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Kwa maana kwamba Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Huyo ni Adam Chomv amemtakia pia salamu za pole rafiki yake, lakini pia brother yake katika gang ambaye ni Lord Eyez Mpoki. Huyu hapa ambaye ni comedian ni amemwambia pole kaka, then akamtagi pale Lord Eyez. Mwingine pia ni Nicky Wapil. Nicky Wapil ameandika "Pole sana Bloody, apumzike kwa amani mzee wetu." Hii ni comment ya kwake Nicky Wapili ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kibaha pale mkoani Pwani hapa hapa nchini Tanzania. Edo Kumwembe amekuja ameandika "Pole sana bro", lakini comment nyingine ni ya kwake Madia Ali ameandika "Pole sana kaka." Quick Raka ameandika "Rest in peace." Mwasiti ameandika "Pole sana my brother." Liliome ameandika "Pole sana brother." DJ Feti, Fetilicious Kofe yeye ameandika "Pole sana kaka. May baba rest easy." Roma Mkatoliki ameandika "Pole sana Isaac." Mwingine ni Juma Jux ameandika "Pole sana kaka." AY ameandika "Pole sana bro." Mr Beneficial ameandika "Pole sana my nigga brother." Officer Joh Makini ameandika "Pole sana familia." Estukizi Zombie ameandika "Pole sana mkubwa." J Mo Famous ameandika "Da, pole sana Wolf." Ogosi Wakaya, poleni sana, Mola wape nguvu na subra. Kala Moto Kiumbe ameandika "May his soul rest in peace, tuko pamoja kaka." Kala Moto ni mwana hip hop, mwanaharakati, lakini pia mkufunzi katika chuo kikuu kimojawapo huko Mombasa nchini Kenya. Sogdoganta ameandika "Pole sana mpwa." Mchaga Ojia ameandika "Pole sana." Young Lunya amekuja ameweka emoji za shukrani. Chino Kid, Chino Wanaman ameandika "Pole sana kaka mkubwa." Comment ya mwisho ambayo nitakusomea hapa ni ya kwake Linex sana Mjeda ameandika "Pole sana mwana." MC Garabia ameandika "Very sorry my brother for your loss." Babu wa Kitaa ameandika "Pole sana my brother kwa msiba wa mzee wetu."
RIP. Comment ni nyingi sana. Comment ya mwisho ni ya kwake Kennedy the Remed. Yeye ameandika pole sana bro, Mungu afanyie wepesi katika kipindi hiki kigumu. Comment ni nyingi sana kufuatia taarifa hii ya kifo cha baba mzazi wa Lordeyes ambaye ni memba pia wa kundi la Weusi Kampuni, miongoni mwa makundi bora sana ya muziki wa hip hop hapa nyumbani kwetu Tanzania. Ameondokewa na baba yake mzazi ambaye ni mzee Waziri Isa Gorani Katwikiro, ambaye ni babake na Lordeyes. Maoni yako ni nini pia kufuatia taarifa hii ya kifo cha babake na Lordeyes? Tuandike hapo kwenye comments. Hii ni VOTNT kutoka hapa VOT Media. Subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749 000851 au simu namba 0712 272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.